Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae sasa tukiona inafananaje. Nimekaa siku 3 mkesha, sio mkesha, maombi ya taifa, funga siku 3 kavu tukiwa kwa askofu. Amen. Kwa mimi ndio nilikuwa nasimamia. Kwa hiyo nimeongea sana kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Wangapi walikuwepo? Kanisa hili hakuna aliyefika. Safari nyingine msikose. Yaani kwa maombi mazuri sana. Yaani hata kama viongozi wana kazi, ninyi wamama wengine mje. Tulikuwa wengi zaidi ya 130. Tulikuwa wengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumemwona Mungu sana sana sana. Tumemwona Mungu akijibu, akiponya waliokuwa hawazai, tunajua wanaenda kuzaa, maana ilikuwa ni operation ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kusimama mbele zenu. Amen. Alafu pili namshukuru mchungaji kwa kuturuhusu tuje madhabahuni kwako. Maana angekataa akasema msiwaite viongozi, tutaendelea wenyewe, tusingekuja. Na vivyo namshukuru mama kwa kumwambia baba waje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapenda wanawake sana. Na kama vile ninavyojipenda mimi mwenyewe kuwa mwanamke naona fahari sana. Ila wewe mwanamke hujajitambua tu. Wewe ni wa maana sana mbele za Mungu sana. Yaani kama ningefundisha thamani ya mwanamke mbele za Mungu, sijui kama ungekaa kwenye kiti bila kutumika. Sijui kama ungekaa, niseme nisiseme. Sijui kama ungekaa kwenye maombea tu pepe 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 kubeba mahabari yasiyokuwa sahihi. Sidhani. Ungeona kama inakuchelewesha hiyo. Katika jina la nani? Katika jina la Yesu. Ungemaanisha katika kila hali, katika kila nyanja ungemaanisha. Ungejua wewe ni nani. Kwa sababu kila badiliko alilotaka kufanya Mungu alimtumia mwanamke. Unatambua hiyo? Eh? Alipotaka kumleta Yesu alitumia nani? Alipotaka kumleta Yesu duniani alimtumia nani? Sasa wewe sio wa maana. Hata pastor wako mwenyewe amezaliwa na mwanamke, uongo kweli? Yaani mwanamke sio wa kawaida. Nikifundisha somo la mwanamke, mwanaume anaweza mmoja akasema hata ibada leo sitaki. Aliyesimama leo haeleweki. Mimi naeleweka. Kwa sababu naweza nikakupa hata maandiko mpaka mwenyewe ukashangaa ninachokifundisha. Hatufundishi kwa maneno, sema amina. Mwambie mwenzako ni utambuzi unakaa sawa kama mwanamke na mwanaume vile vile. Ukae sawa. Haleluya. Nikifundisha nakupa na maandiko. Mwanamke ndani yake amepewa nguvu ya ushawishi. Ndio maana wanajivuna. Wewe na mpango hajaokoka hujajua kutumia nguvu ya ushawishi wewe. Ukitumia nguvu ya ushawishi unamleta hapa na sasa sana toba. Bado unatumia pepe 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 pepe. Haikusaidii na okoki. Petro mwenyewe akasema wanaume wengine waokolewe bila kutumia lile nini? Lile neno. Mmesoma eh? Wakati aishasoma hilo andiko. Wanaume wengine waamini bila kutumia lile nini? Lile neno. Kwa mwenendo wako na nguvu yako ya ushawishi waamini kwamba yuko Yesu. Sasa wewe ni pepe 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 pepe. Haina msingi. Alafu wewe kama unabisha mwanamke hana nguvu ya ushawishi, nenda kamfufue Samson. Nenda kamfufue Samson. Afu muulize wanawake wako, je, atakwambia wewe acha kabisa, acha. Ilitobolewa macho sababu ya nini? Na ni nguvu yote, mnadhiri wa Mungu. Amepewa nguvu zote, anamlalua simba kama utani anafanya hey, kama utani anamlalua simba, lakini kwa mwanamke alinywea. Mimi tegemea wanawake washangilie. Hujajua ndio maana. Hujajua ndio maana. Ukijua, yani wewe ukijua sio mtu wa kawaida. Alafu nikupe kingine kidogo tu, kidogo hapo hata maandiko. Alafu ni mifano mingi, nimekupa tu Samson. Lakini ni mifano mingi sana. Amen. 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 Nimekupa Samson tu, lakini nikutajia ni wengi ambao kwa nguvu ya ushawishi wanaume walisimama au wanaume walianguka. Mwanamke. Naweza nikakwambia hivi, wewe unamwona mama mchungaji hapa. Ukiona kanisa linasonga, sio mchungaji, ni mama. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mama. Wewe siku moja, ninyi si wanaume?
Siku moja wewe kama unaongeaga na mchungaji, mwambie baba, hebu nisaidie, alichokuwa anasema yule mhubiri ni kweli. Atakwambia ni kweli, bila huyu sisimami. Asimami huyu akigoma huyu. Baba asimami. Akimgomea kwanza sehemu sehemu zile akaanza kugoma goma tu, anachanganyikiwa. Sema amina. Amina. Mwanamke sio wa kawaida. Sio wa nini? Sio wa kawaida. Alafu tuna akili. Niseme nisiseme? Tuna akili kuliko wanaume.
Amina.
Nilisema, msinipiga mawe. Mkinipiga mawe mnanionea. Yaani huo ni uumbaji wa nani? Ni uumbaji wa nani? Kama ulikuwa hujui, ujue leo. Mwanamke ana akili kuliko mwanaume. Mwanamke ana viboksi 7 kwenye ubongo, lakini una kiboksi hiki kimoja. Na kama unabisha, ni mtume mke wako akuchanganye sasa hivi. Uone kama sasa basi baba, basi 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 basi. Ubongo umeshindwa kupokea. Nimwambie tu leo ukifika mchanganye. Na nataka nimpe siri hapa, nataka mchanganye wake. Kama akusema basi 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 basi. Kwa sababu mwanamke ana uwezo kupokea mambo mengi kwa wakati, mwanaume hawezi. Mwanaume hawezi. Ndio maana sisi tunaanza tukapika, tukanyonyesha, huku naosha vyombo, huku nakaanga mboga, huku mwanaume hawezi. Ni kitu hiki. Yaani yeye ustiki na kitu kimoja. One thing, anakaa na kitu hiki kimoja kwanza mpaka kiishe. Kikishaisha ndio aanze kingine. Kikisha, lakini mwanamke anaweza kaa kwa sababu nguvu inapasuka tu. Lakini naomba kwenye maharage, kwenye nini, kwenye kwa mtoto mnyonyeshe. Sema tu walituvunga ile zamani, wakamwona mwanamke kwamba ni wa jikoni, mwanamke yule hivi, mwanamke. Na kina Paulo nao wakaongeza wakasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Lakini hata hivyo wakaambia isheni na wake zenu kwa nini? Ishi na wake zenu kwa nini? Ukiishi na mke wako kiubabe ubabe, na kama unaweza kuanguka tu tena sekunde. Sekunde. Kama wewe unampenda Yesu, ishi na mke wako kwa akili. So mwanamke ana akili sana. Mwanamke anaanza kaongea na mtoto tumboni. Yuko tumboni lakini anaongea naye. Ambaye tulia. Acha kunisumbua. Mwanamke anaanza kaongea na mtoto mchanga, akajua huyu anataka maji, huyu anataka hiki, huyu mwanaume hawezi. Mkabidhi mtoto siku moja mwanaume. Mwambie shida na mtoto. Utakuta yuko hoi. Utakuta kwanza hata hajui akilia, hajui analia nini. Ni wakati wa maziwa hajui. Ni wakati anataka maji ya kunywa hajui. Je, kutumia kelele. Kuna mmoja mpaka aliua mwanae eti anampigia makelele. Uliwahi kusikia hiyo? Uliwahi kuona hiyo kwenye gazeti? Aliua mtoto kwa sababu anampigia nini? Kelele. Kwa sababu ubongo wake hauwezi kupokea makelele. Lakini ubongo wetu sisi tunapokea mpaka mikelele ya watoto. Mnaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Huwa nafundisha na wewe, ukitaka kumzingua mume wako sema kumzingua. Unajua wakati mwingine wanaume wanazingua, uongo kweli? Wewe baba ukitaka sadaka usinipe tu ya kusafiria. Lakini leo nataka nikwambie kweli. Unafahamu kwamba wanaume wao wanazingua? Si mnajua mama? Usimtetee mmeo. Kuna kipindi anakuzingua, uongo kweli? Sasa ukitaka kumzingua, ukitaka kufanya nini? Wewe mwambie tu Baba John, kodi imeisha. Hajapumua, mwambie unajua John hana kiatu. Hajapumua, mwambie unajua ile mboga imeisha. Hajapumua, mwambie unajua hivi na hivi. Atakwambia tulia kwanza, anza kimoja. Kwa sababu hawezi kupokea vyote kwa wakati mmoja. Uongo pastor? Apokee. Wewe unataka kumzingua mzingue tu, sasa huyu amenizingua usiku. Sema nataka nimzingue. Weka mahitaji, weka mahitaji. Ngoja anza kimoja. Kwa sababu hawezi kujibu hoja kwa wakati, hoja 3 4 5 kwa wakati mmoja. Lakini mwanamke mpe hoja 5 zote anapangua. Ukisema haraka ishapangua, haraka ishapangua. Sio bongo una cheche. Wewe majani, kwani mboga haijaiva? Haleluya. Mbona mboga leo imekuwaje? Ah, unajua baba John samahani mbele. Mbona baba Aisha okay. Kwa sababu kwanza tumejaliwa maneno midomoni mwetu. Haleluya. Hiyo ndio sifa ya pili ya mwanamke. Na sio sifa, ndivyo Mungu alivyotuumba. Tumeumbwa na maneno mengi. Na kwa ajili ya kazi yake.
Amina.
Na kwa ajili ya utukufu wake.
Amina.
Kisha okoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Kwa majina naitwa Esiri Ambrose, ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchungaji kabisa, sio mama mchungaji, ni mchungaji. Nachunga Chamazi machimbo kwa Zakaria. Huwa napasahau kwa sababu nilianza kuchunga Kurasini. Kurasini ilivyobomolewa sikuogopa, atakayenifuata asiyenifuata mimi najua nimeitwa. Nikaenda kuanzisha machimbo. Tukaanza mimi na mume wangu na mjukuu wangu. Amen. Nenda kwanza wale waliobaki wasema mama sisi tumemia mbali hatuwezi kuja, kwa sababu mbarikiwe. Arudi makanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mara nyingi waga napasahau nizoea sana Kurasini. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikutie moyo. Sijaokoka nikiwa hivi. Nimeokoka na miaka 25. 20 na ngapi? Kwa sababu mama ameokoka juzi juzi tu, ameokoka akiwa ni mtu mzima. Ndio maana nimeokoka na miaka 25. Kilichonisaidia sikuwa na mizaha kwenye wokovu. Sikuingiza mzaha. Sikuingiza pepe pepe pepe. Ilikuwa maombi ni mtindo moja, mkesha ni mtindo moja, ibada ni zote. Sichagui ibada. Iwe kwa wamama nipo. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nipo. Kama kuna semina nipo. Kiwa kusoma neno kubwa. Kiwa kulitenda neno kubwa. Unaweza ukalisoma neno lakini usilitende. Bado ni hasara. Ninaibariki jina lako Baba kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mweza yote. Ni Baba wa mianga, ni Mungu wa utukufu. Baba, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Baba, niko mbele ya wajoli wako kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu, naomba unitumie kama upendavyo. Sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Mama, namaliza saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema paniwe na amani, naweza nikaongea masaa 20. Sema Roho Mtakatifu niongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimekuja na somo jitambue wewe ni nani, lakini Roho Mtakatifu amenibadilishia. Amenibadilishia. Wakati anakuja niko kwenye basi akanibadilishia. Akaniambia fundisha jinsi gani unaweza ukafanikiwa kiroho, mafanikio ya kiroho na kinini na kimwili yanakujaje? Mafanikio ya kiroho na kimwili yanakujaje? Amenipa mistari michache na mimi nitasimama nayo hiyo kidogo, halafu baadaye nitaingia kwenye somo letu wa mama. Amen. Nitaingia kwenye kusudi lililotuleta siku ya leo. Amen. Wanawake, lakini najua hapa hamjui. Wanawake jeshi kubwa. Wangapi wanajua kuitika hiyo? Wasimame, maana jeshi wagalikaagi. Wanawake jeshi kubwa. Ehe. Ehe. Hamjui. Kwa sababu hamji kambini. Amen, asante. Kwa sababu hamji wapi? Hamji kambini. Hamji. Mngekuwa mnakuja mngejua. Watu katika wanawake jeshi kubwa. Jeshi kubwa wanawake. Ehe, kanisa langu. EAGT yetu. Habari njema kwa wote. Hiyo ndio salamu ya wanawake sasa hivi. Wangapi walienda taifa? Mama alienda. Yaani mama alitubariki jamani, ndio maana ambayo ni binti yangu wa kwanza. Mama yake angekuwa kwa sababu usinibie mwanangu, hata hivyo hivyo ni kiroho, mimi ni kiroho sio kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alitubariki sana. Mna mama mchungaji mzuri. Mna mama mchungaji mzuri. Nawaambieni kweli mpaka nasikia kulia. Mna mama mchungaji mzuri. Mtunzeni, mheshimuni. Hata kama una ndevu zina mvi, ni mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mwenye heshima sana. Yaani mama mwenye adabu sana. Alitushangaza hata juzi kwenye mkesha wa maombi ya taifa haya, mama askofu mkurugenzi alimtamka kabisa, alimtangaza. Atufanyia vitu vizuri sana. Wakiwa na rafiki yangu hapa, mama mchungaji hapa amesimama. Na huyu hapa. Huyu hapa. Walitushangaza viongozi. Tunatoka kwenye mkutano ndani mle semina, tunakuta ishakimbia jikoni kuchemsha maji. Tuoge.
Yaani tulikuwa tunashangaa, tunabaki tunaulizana jamani. Yaani ni wamama wa ajabu. Huyu ni mama mchungaji, ni mke wa mchungaji, angeringa. Huyu ni mama, ni mke wa mchungaji, angeringa akisema na mimi ni kiongozi. Lakini hawakuwa hivyo. Yaani Mungu awabariki sana. Sana, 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 sana. Mna mama mzuri, mtunzeni. Mpendeni. Ukiwa na chochote mfichie tu, mminyie kwenye mkono mama. Mama, usiache, haleluya. Naye atafikisha hata kwa baba, utafuata mficha mfichi. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu fungua kitabu, tutaanza na kitabu kwanza cha ili mafanikio ya kiroho. Usifikiri kwamba nitafundisha fedha. Wala sina fedha, sitasema fedha wala dhahabu. Amen. Fungua ile kitabu cha Yakobo. Fungua kitabu cha Yakobo. Ukipenda ufanikiwe kiroho na kimwili. Kwanza anza Yoshua, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Naingia kwenye neno, nitafundisha kwa kifupi neno. Kwa hiyo nataka saa sita nusu ndio nimemaliza. Sasa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Aliyepata asome. CGM moto.
Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa wala si wasikiaji, hali mkijidanganya.
Ehe. Lakini wewe ni watendaji wa neno, wala sio wasikiaji, hali mkijidanganya nafsi zenu. Endelea mstari wa pili. Unafuata eh?
Mstari wa 23 unasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Kwa sababu mtu akiwa ni msikilizaji wa neno tu, wala si mtendaji,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo.
Katika kioo
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ongeza huo wanne, maana huo ndio una conclusion eh?
Mstari wa 25, lakini aliyezitazama sheria kamilifu
Aliyetazama sheria au aliyetazama neno
ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
na kukaa kwenye neno hilo, asiwe msikiaji msaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa inatosha. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu ambaye amesikiliza sheria ya Bwana akakaa katika hiyo akaitenda hiyo, huyo atakuwa ni jana, atakuwa atatenda vitu kwa usahihi. Amen. Atatenda vitu kwa nini? Kwa usahihi. Ataishi sasa na mapenzi ya nani? Na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ameiangalia sheria ya Bwana, ameangalia neno la Mungu na akaishi sasa neno linavyosema, akalitenda lile neno, ni lazima atafanya nini? Atabarikiwa kiroho na kinini na kimwili. Kwa sababu sisi tuliokoka hatubarikiwi kwa bla bla. Ni jinsi unavyoliangalia neno na kulitendea nini na kulitendea kazi, ndipo unapoinuka kiroho na kimwili. Kama vile neno Mungu linasema katika waraka wa kwanza Petro sura ya pili, anasema kama watoto wachanga mliokoka leo, mliozaliwa leo, yatamanini mazao ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia nini? Wokovu. Uyatamani mazao ya akili yasiyogoshiwa. Ulitamani neno ambalo ni kweli na ni sahihi, lisilopunguzwa wala kuongezwa, lisilokuwa na mablabla mengi. Neno kama lilivyo ulitendee kazi, ndipo utakapoongezeka nini? Ndipo utakapokuwa kiroho. Kwa sababu kiroho ni kukua. Wokovu ni kufanya nini? Wokovu, nasema na watu, wokovu ni kufanya nini? Sema ni kukua. Wokovu ni kufanya nini? Ni kukua. Wokovu ni kukua. Sio ulivyoonekana mwaka jana mpaka mwaka unafanana hivyo hivyo. Baada mwaka jana kutoa fungu la 10 mpaka na mwaka utoe fungu la 10. Baada mwaka jana huwezi kukesha, hata mpaka sasa huwezi kukesha. Mwaka unaisha, unaenda, unaingia mwaka mwingine unafanana vile vile. Hakuna. Huwa napenda kuambia vijana ambao unakaa mpaka unaota mvi kwenye ndevu. Hujui chochote hata Mungu alichokuita kwa ajili, amekuita kwa sababu gani? So kila aliyeokoka kama ukikaa kwenye sheria yake lazima kuambia kwa nini amekuokoa. Huwa kuna maswali matano ambayo nataka huwa napenda kuambia watu, unapokuwa unaomba jiulize wewe ni nani? Wewe ni nani? Yako maswali matano ambayo yanakufanya ufike hatua. Wewe ni nani? Jiulize mwenyewe. Mimi ni nani? Sasa watu wengine wanakosea. Akisema mimi nasema mimi ni Muha, kama wako mahali hapa. Wewe ni wewe, mimi ni Muha.
Mimi ni Muhehe. Sio hivyo. Eh? Au wewe ni nani? Unajisema mimi ni mama tu wa jikoni. Mimi ni mama. Ukisema kujibu swali la kwanza wanajitaka mimi ni mama wa jikoni. Na wewe baba, mimi ni dereva. Mimi naendesha mimi naendesha yale magari makubwa. Wewe ni nani? Kiroho wewe ni nani? Nani anaweza kujibu? Kiroho wewe ni nani? Wewe ni nani? Ukitambua wewe ni nani, inakupa hatua nyingine ya pili kujibu swali linalofuata. Nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Nani anaweza kujiambia yeye ni nani? Usiseme mimi Muhehe. Usiseme mimi nini? Wewe ni nani? Usiseme mimi naendesha magari. Wewe ni nani? Hebu mpigie makofi. Huyu anajitambua. Ukijitambua kwa mimi baada ya kukombolewa kwa damu ya Yesu, baada ya kuokoka, sina kingine ninachokifahamu. Sina kingine. Mimi sio ukoo wa Hehe. Mimi sio ukoo si wa Waha. Mimi sio ukoo wa Wachaga. Mimi ni ukoo wa Mungu mwenyewe halisia. Nimezaliwa na Mungu sasa. Ile uzaliwa wa asili sina. Amen. Ndio maana kuta wa Roma wanabatiza watoto dhambi ya nini? Dhambi ya asili. Ili watoke kwenye dhambi ya asili. Lakini sisi hatubatizi mpaka ujitambue. Amen. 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 Kama unaelewa unasema amina. Kama unaelewa unasema nini? Amina, kwa sababu hiyo ndio kweli. Lazima ujitambue wewe ni mtoto wa nani. Unapotembea kifua mbele, mimi ni mtoto wa nani? Unapokuwa wewe ni mtoto wa nani? Halafu sasa ningekufundisha somo la kujitambua, ningekuuliza swali, unamfahamu Mungu yukoje? Huyo baba unayesema ni baba yako yukoje, unamfahamu? Uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, vitu alivyo navyo, ni maskini au ni tajiri? Sasa huoni hatumtambui Mungu kama tunaweza tukahimizwa hata kutoa 200. Tunamtambua Mungu? Unajitambua kama ni mtoto wa Mungu kweli? Mwambie mwenzako hapa tunatiana akili. Kitoko unaenda kutendea kazi, utakuja kutoa ushuhuda hapa kwamba nimekasirika. Sijajitambua kama mimi mtoto wa Mungu. Kama ni mtoto wa Mungu nisingepata shida na msumbua shangazi. Shangazi, leo nimelala njaa siku ya tatu. Shangazi ndio kakuzaa. Eh? Hujajitambua, piga simu kwa baba aliyekuzaa. Mwambie baba hii siku ya tatu, hapo ni kama shuki kama mvua. Atashuka kama mvua. Lakini hatujitambui, ndio tatizo. Ndio baba tunalilia lilia wanadamu. Bado swali la ngapi hilo? Wewe ni mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Ulitoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka mbinguni. Wewe hujatoka Iringa wala hujatoka Dodoma wala hujatoka ukijitambua ati mimi natoka Dodoma, basi umekwisha. Akili zako zote za Kidodoma, Dodoma. Mimi ni Msukuma halisia Wangaruka. Mimi ndo Msukuma. Ai, akili zimekwisha nikisukuma sukuma tu. Ukinijibu hivi, lazima nimetoka kwa baba. Nimetoka mbinguni. Sisi hapa mimi ni mgeni hapa na mpitaji. Nina visa tu ya kuishi hapa Tanzania. Lakini mimi hapa kwetu sio Tanzania. Mimi wala kwetu sio Kigoma. Kwetu ni mbinguni. Aliko baba yangu. Kwa kila saa mimi nainua macho kuangalia baba aliko. Huo ndio kukua kiroho. Ndio mafanikio ya kiroho na kimwili. Ukiinua macho yako unaangalia juu, kati hapa kwa mimi natoka juu. Mimi ni mgeni na mpitaji. Halafu hutafanya mzaha kwa mambo ya Mungu. Sio mimi hapa ni mgeni na mpitaji. Wenyeji wangu kwa wapi? Mbinguni. Nimekuja kwa kitambo tu nitimize makusudi ya Mungu mahali hapa duniani. Lakini mimi napita. Nitakaa kwa kuyatumiza yale makusudi, sio kukaa kwenye mizaha mizaha. Sio kupoteza muda na mambo yasiyofaa. Wapendwa, wokovu ukiufanya kimazoea unakubalika, lakini hamna thawabu. Ukiabudu kimazoea kama dini vile, kama dini unakubalika tu kabisa, unakubalika, utaimba, utasifu, utacheza, utacheza, utaimba, utacheza, lakini mambo yako ni ya mizaha mizaha tu. Hata Mungu anapokuangalia kama unapaza sauti, anaona mizaha imejaa sana.
Zaburi anasema tusikae katikati ya wenye nini? Katikati ya watu wenye mizaha. Sasa walokole ndio wa kwanza kwa kwenye katikati ya wenye mizaha. Unakuta mlokole anacheza bao. Anacheza nini? Anacheza bao. Hapa sasa nimebomoa, nimejenga nyumba. Nyumba yangu nimeshajenga. Ah, sasa inabidi nibomoe. Wewe umejenga nyumba kwenye baa. Karata, nimekuoa. Nimekuoa. Mlokole anacheza karata, anasema nimekuoa. Wewe umemuoa nani pale? Maneno yako yanaumba. Ni mizaa hiyo. Mwambie mwenzako acha hizo. Mwambie kama upo acha hizo. Lazima neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Yoshua. Soma Yoshua. Nimekwambia maswali mawili. Lakini liko swali lingine la tatu ambalo unapaswa ujiulize. Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Amen. Kwa nini niko hapa? Kama kweli mimi nimezaliwa na Mungu. Na mimi hapa sio kwetu. Lakini niko hapa. Kwa nini niko hapa? Lazima, na kwa nini niko hapa? Unatafuta kusudi la Mungu katika maisha yako. Lazima utafute kusudi la Mungu katika maisha yako. Ukitaka kufanikiwa kiroho na kimwili, tafuta kusudi la Mungu katika maisha yako. Tafuta kusudi la Mungu katika maisha yako. Amen. Bwana, tunasikilizana eh? Mwe mnaitika maana alama na sasa mbona hamsikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kusudi la Mungu katika maisha yako. Utembee katika lile kusudi. Usikae tu uko ndani, yani una unachokifanya. So yuko Mungu amekusudia ufanye jambo fulani kukuleta hapa duniani. Kukuzaa wewe liko kusudi uweze kulitimiza. Na hilo kusudi ndio kukukeep busy. Litakufanya uwe busy. Litakufanya usiwe na mizaa. Sasa hivi mimi huwezi kuniambia mimi wewe ni mchungaji mama, alafu nikute niko katikati ya wamama wanacheza singeli. Inawezekana? Inawezekana mimi mchungaji alafu nikute katikati ya wamama wanacheza singeli? Hata kama itakuwa ni ukoo wangu wameagiza ngoma ya kucheza singeli, siku nafanya nini? Sisogei. Siwezi kusogea. Siwezi kupoteza muda kwa sababu kuna kitu kinanikeep busy. Kinanikataza, kinanifanya nisonge mbele kwa ajili ya mambo fulani fulani. Sio kucheza singeli. Lakini kama hauko busy, kama hujui nini kusudi ambalo alikuleta duniani, utauchukulia wokovu kama mzaha. Lakini Mungu ana kitu ambacho anataka ukitimize wewe hapa, kukuleta hapa duniani. Kuna kitu kitafute hicho. Usikae mtu akikuuliza hivi wewe una huduma gani? Ah, mimi sielewi. Wakati mwingine nakuaga hivi, wakati mwingine hivi, nipo nipo tu. Hiyo sio jibu. Tafuta kwa nini Mungu umeniokoa? Kwa nini Baba umeniokoa? Kwa sababu hicho ndicho kinachokupandisha juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali la ngapi? Swali la tatu, eh? Swali la nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kufanya nini? Naweza kufanya. Sasa hiyo naweza kufanya nini? Inakuja mpaka kwenye karama, kwenye vipawa. Mungu amekuumba na kipawa gani hicho? Mungu amekuumba na kipawa gani? Wewe katika dunia hii unayoishi unaweza ukafanya kazi gani? Unaweza ukafanya ufanye. Sasa usipoteze muda kutafuta kufanya kitu gani. Muulize mwenyewe kwamba nifanye kitu gani hapa duniani? Nifanye nini? Si unayo karama? Ndio maana wengine wanavyo vipawa vya kuimba na anaimba anatoka, uongo kweli? Anaimba anatoka. Na kima kumaanisha anapanda kiroho na kimwili vile vile. Sasa amejua kwa nini niko hapa. Nimekuja nifanye nini? Bwana ameweka karama gani? Ameweka kipawa gani? Hicho ndio ukitumie. So hicho ndicho kitakachokuleta mbele ya wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako wanaonielewa. Wewe unayenielewa, nenda katendee kazi. Utakuja hapo utamwambia mchungaji yale maneno nimeyatendea kazi. Nimemwona Bwana ameniambia mimi ni fulani. Na atakapokuwa ni fulani, nyenyekea chini ya mchungaji. Mwambie nimeambiwa mimi ni nabii. Akufundishe nabii wa aina gani? Sio manabii wa mafuta. Sio manabii wale waliochanganyikiwa. Sio manabii wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanachukua vipawa vya upako ya kichawi kichawi. Sio hao. Ni nabii wa aina gani wewe? Nenda kwa pastor. Nimeambiwa mimi ni mtume. Sawa, nenda kwa pastor. Hapo anza kuchuchuma, yani kuanza kutendea kazi. Soma maandiko yanayosema manabii. Jifunze manabii wa zamani walifanya nini? Jifunze mitume wa zamani walifanya nini? Jifunze kusoma neno. Penda kwa habari Roho Mtakatifu anaenda kukuinua, kukuinua, kukuinua mpaka kukuingisha kwenye ile kusudi. Haleluya. Haleluya.
Ya mwisho lazima ujue hatima yako. Mwisho ndio swala la mwisho. Mimi nakwenda wapi? Mimi nakwenda wapi? Na yani baada ya hayo yote nakwenda wapi? Naelekea wapi? Naelekea mbinguni, naelekea kuzimu. Mambo nayoyafanya yananipeleka kwa Yesu, yananipeleka kwa shetani. Lazima ujue. Mtu uliokoka lazima ujue maswali matano haya. Ukae nayo. Baada ya maswali manne, mimi nakwenda wapi baada ya hapo? Paulo akasema sasa naona nimemaliza. Sasa namiminwa, naenda kuvaa taji yangu. Akajua hatima yake baada ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watumishi wa Bwana, watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya. Hebu fungua Yakobo. Yakobo, maandiko ambayo nakwenda kukupa. Yakobo. Yakobo. Fungua Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3. Aliyepata asome. Unaanza mstari wa kwanza.
Nitasoma. Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Endelea kusoma tu. Kuna mahali pataka, endelea tu.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
Tunajikwaa katika mambo mengi.
Mtu asiyejikwaa kunena, huyo ni mtu mkamilifu,
Mtu asiyejikwaa kunena, huyo ni mtu mkamilifu.
awezaye kuzuia mwili wake wote kama lijamu. Mstari wa 3.
Endelea, endelea mpaka nitakapokuambia basi.
Angalieni twajitia lijamu katika vinywa vya farasi,
Twatia lijamu katika vinywa vya farasi,
ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote,
ili wawe watii, na tunawageuza mwili wao wote kwa kutia lijamu.
Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana,
Yaani usukani mdogo sana unaogeuza merikebu kubwa au meli.
kokote anakoazimia kwenda nahodha.
Yes.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
nao hujivuna majivuno makuu.
Nao hujivuna majivuno makuu.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Angalieni jinsi moto mdogo unavyowasha msitu.
Nao ulimi ni moto, Ule ulimwengu wa uovu.
Ulimi ni moto.
Ule ulimi.
Ulimi ni ulimwengu wa uovu.
Umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi.
Yaani huu ulimi ndio unaotia mwili wote unajisi. Ulimi unatuzuia kukua kiroho. Ulimi unatuzuia kupata ufahamu wa kimungu. Ulimi.
Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu.
Nao unawasha moto kwenda jehanamu. Ulimi.
Maana kila aina ya wanyama
Unafungika. Soma, soma, soma.
Nitasoma.
Kila aina ya wanyama.
Mstari wa 7. Maana kila aina ya wanyama na ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu.
Yaani hata mamba wanafugwa, simba wanafugwa, wanyama kama katikati wote nyati wanafugwa, vyote vimefugika na vimekwisha kufugika. Endelea.
Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Ni uovu usiotulia, umejaa sumu
Ni uovu usiotulia, umejaa sumu Iletayo mauti.
iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu.
Sikiliza kazi ya ulimi. Kwa huo tutafanya nini?
Twamhimidi Baba yetu.
Tunamhimidi Baba yetu aliye mbinguni kwa ulimi.
Na kwa huo twalaani.
Na kwa hiyo tutafanya nini? Malizia.
Na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Kwa huo tunawalaani wanadamu waliookoka kama sisi. Kwa ulimi.
Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
Kinywa hicho hicho unatoa baraka, unatoa laana.
Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Ndugu zangu, Haifai mambo hayo
Kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu?
Yaani chemchemi moja itoe maji matamu, Na maji machungu.
Ndugu zangu,
Anauliza swali. Ehe.
ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini?
Ehe. Hey, inawezekana kweli? Mtini uzae zabibu, zabibu mtini, zabibu uzae tini. Ehe.
Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Ehe.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ehe.
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima.
Amen. Inatosha. Sasa nataka ulimi. Ulimi nimebadilishwa, niko pale. Ulimi. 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 Ukiweza kucontrol ulimi. Ulimi. Ulimi ndio unaoangusha watu waliokoka.